Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo hii Best TV tunaangaza aina za viganja, yani aina hizi za viganja, lakini pia tunaeleza na sifa za mtu mwenye aina hizi za viganja. Tuanze na kiganja kidogo sana. Mtu mwenye kiganja cha aina hii ana akili nyembamba sana. Usimpe majukumu makubwa, anapenda kugombania vitu vidogo vidogo. Huwa anashangaa na kustuka sana. Anaweka maslahi yake mbele daima na wala si mtu wa maana popote pale. Yani mtu mwenye kiganja kidogo ni mtu ambaye anatanguliza maslahi yake yeye na kuliko maslahi ya watu wote, hata kama mlifanya kazi ya aina moja. Kiganja kidogo. Mtu wa aina hii ni mtu mvivu, yani popote unapokutana naye, yani ni mtu mwenye mipango mikubwa sana ambayo huwa haizai matunda siku zote kwa uzembe wake tu. Watu hawa mara nyingi huwa wanakuwa si wa kweli, yani huongopa mara kwa mara, lakini pia huwa wana tabia ya kupenda ushindani na ubishi. Yani linapokuja swala la ubishi wa kitu fulani, bas ni ngumu sana kumshinda mtu huyo. Lakini pia ni watu wenye akili kubwa ya kudanganya watu, lakini wanasahau sana uongo ambao wamesha wadanganya watu. Yani hawatunzi kumbukumbu ya uongo waliokwisha kuudanganya. Lakini pia watu hawa huwa wana bidii licha ya kuwa wavivu. Wakiamua kufanya kazi, basi hufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ni watu wa namna hii, wabishi, lakini pia wana uvivu. Linapokuja swala la kufanya kazi, basi wanafanya kazi kwa moyo mmoja, wakiweka uvivu pembeni. Mtu mwenye kiganja cha kawaida. Watu wenye viganja hivi ni wenye busara za wazi, wanajua namna ya kuishi na watu na wanajihusisha na jamii kivitendo, na kweli hupata heshima wanazostahili katika jamii. Watu hawa hutaabishwa sana na maisha, lakini la kutia moyo ni kuwa watu hawa hufanikiwa sana katika maisha yao. Afya zao ni bora daima na sio waumini wa hospitali. Ni wepesi sana kujua jamii na mazingira yanasemaje na kuyatumia kifaida zaidi. Kiganja kirefu. Hawa ndio watu wanaoitwa waheshimiwa mbele ya jamii popote pale, si wenye furaha japo si wenye wasiwasi. Kihivyo wapo kivitendo zaidi katika mambo yao, wanatumia akili zaidi. Watu hawa waga wanakuwa na ahadi za ukweli daima, ni wepesi wa kubaini tatizo na utatuzi, huku wakiwa kimbilio la wasiojiweza popote pale. Tutazame watu wenye kiganja kirefu sana. Watu hawa hawana shughuli yoyote katika jamii, si watu wa kutegemea kwa lolote lile, ni wenye majivuno, wanatembea kwa mikogo, huku akili zao zikiongozwa na ndoto za utajiri, japo ni watu wenye vitisho, na wakikumbwa na matatizo kidogo tu huathirika sana, kwa kuwa si watu wanaoyamudu maisha. Hivyo wana ndugu, bebeni msalaba wenu. Hatari hii. Na kufikia hapo, na kufikia hapo, na kufikia hapo, Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.